Leo nataka nikwambie na nikuulize kwamba je, kama umeomba maombi na maombi yale hayajajibiwa, ulimwomba Mungu kitu, labda akuoneshe ufanye biashara gani au uabudu kwenye madhehebu gani au ufanye kitu chochote kwenye maisha, na unashangaa Mungu hajajibu maombi yako. Mungu hajajibu, ufanye nini? Watu wengi tunapofikia hiyo hatua na hiyo level, tumekuwa ni watu ambao sasa tunanyosha mikono, tunakata tamaa, tunaacha kufanya. Mungu anapokupa wazo juu ya jambo, yani jua hapo kuna roho ya kuhitaji lile jambo lifanikiwe. Watu wengi tunaamini na tunahisi kwamba Mungu atakuja aongee na sisi hivi, Mungu atakuja akwambie, hey, jamani fanya 1 2 3. Hapana, lile wazo kuja, wazo huwa haliji bila nguvu ya Mungu. Inategemea ni wazo linalomtukuza Mungu au linalomtukuza shetani. Kwa hiyo kama ni wazo linamtukuza Mungu, wazo lolote linaweza likafanikiwa. Isipokuwa ukishapata lile wazo, lazima angalia, je, hili wazo ni la kunifikisha wapi? Muda gani? Saa ngapi? Nahitaji rasilimali gani? Nahitaji maandalizi gani? Nifanye nini wakati gani? Muda gani? Ili nipate matokeo gani? Maisha hapa duniani kuna vitu vingi, kuna mawazo mengi utapata, lakini angalia, je, kati ya yale mawazo uliyoyapata, lipi wazo ambalo litafika mbali? Lipi wazo ambalo litakufikisha pazuri? Lipi wazo ambalo litaweza kuishi muda mrefu? Ukishapata hilo wazo, anza kulifanyia kazi na Mungu atalibariki. Kwa sababu mwanadamu tumepewa vitu vikuu vitatu. Tumepewa roho, tumepewa mwili na tumepewa nafsi. Ndani ya nafsi tukapewa vitu vitatu. Tukapewa vitu vitatu. Tukapewa maamuzi, tukapewa akili, tukapewa na hisia. Maisha hapa duniani hayo yote umeshapewa kama zawadi ya bure na Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuhitaji uanze kuact. Kuna vitu vingine si mpaka Mungu ajibu kwa maombi. Hapana, ni maamuzi yako. Kuna vitu ambavyo Mungu hatakuja kusema na wewe, anahitaji nguvu yako ya maamuzi. Kwa hiyo kazi ya maombi ni nini? Kazi kubwa ya maombi ni kuondoa ile mishale ambayo itazuia kile kitu unachokifanya, ulichokianzisha. Ndio maana unapokuwa una wazo alafu usiende kulifanyia kazi, hilo wazo litaozea kichwani mwako, au atakuja mtu mwingine ambaye ana hilo wazo atalifanya uanze kujutia, oh, mbona na mimi nilikuwa na hili wazo, mbona lakini mwenzangu ameshafanya amefanikiwa, ningeanza. Unaanza kujiuliza maswali, kuhangaika mwenyewe, kusumbuka mwenyewe. Kumbe you didn't hear the Lord's voice. Lord's voice can come through your mind. Kila mwanadamu hapa duniani anaongea na Mungu. Ndio maana ukisoma Ayubu 33 14, 13 hadi 16 anakuambiaje? Naongea na nyie kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi wa usiku, umelala kitandani. Muda mwingine kama si ndoto basi maono. Maono ni ile picha unayoijenga juu ya kitu. Nahitaji niwe bilionea, nahitaji nifanikiwe, nahitaji niombe kazi, nahitaji nifanye jambo. Yale maono ni sauti ya Mungu inayokuwa inakuhitaji fanya. Watu wengi tunapoona yale maono huwa tukapiga picha ya maisha yetu, tukaona hivi naanzia wapi? Mtu mwenyewe nahitaji kuwa rubani mkubwa, lakini sijasoma kitu fulani. Nahitaji nianzishe biashara kubwa, kampuni kubwa. Lakini mbona sasa inafikia hatua unaanza kujidogoisha, lakini kumbe unakumbuka vizuri tu Ibrahimu akaambiwaje, hapo ulipo toka kwenye nchi hii hapo ulipo, nenda kwenye nchi nitakayokuelekeza. Mungu hakumpa usafiri, hakumpa ngamia, hakumpa chakula cha njiani, hakumpa pesa. Aliondoka mikono mitupu akiwa na mke wake Sara, wakaenda kuanzisha. Mungu anachokupa ni kibali. Mungu anachokupa ni hekima. Mungu anachokupa ni ulinzi, kwamba ukiwa kwenye safari yako basi kikwazo kikija pigilia mbali, mshale ukirushwa. Ndio maana Mungu anakuambia kila mshale utakaofanyika juu yako hautofanikiwa, na kila ulimi utakaonena Au utahukumiwa kwamba na watakuja kwa njia, watatoka kwa njia saba. Kwa hayo ni mambo ambayo Mungu anayafanya, lakini pia Mungu akasemaje? Baraka za Mungu utajirisha, wala zichangamani na huzuni. Akishakwambia nenda, akishakupa maono fanya, ina maana baraka zake zitakuandama. Lakini pia Mungu akawaambiaje? Oh, nenda, mimi nitawapa nguvu. Mimi ni Mungu niwapae nguvu za kupata utajiri. Mungu hawezi akakupa utajiri, ila anakupa nguvu za kupata utajiri. Watu wengi tunakesha makanisani, tunasubiri utajiri tuupokee. Ndio maana Wakristo wengi ni maskini. Unaweza ukeshe kanisani usiku na mchana, unasubiri, oh, Mungu ashushe pesa, ashushe gari, oh, ashushe nyumba. Ndugu yangu, usipokuwa makini, kila siku utakufa maskini. Unachotakiwa wewe ni nini? Unapopokea nguvu, baraka za mafanikio, nenda anza kufanya kazi, anza kujituma, anza kufanikiwa, anza kuwekeza. Lazima ubebe ile roho ya kuwekeza, kwa sababu kusali, kuomba ni kitu kizuri, ni namba moja na ni kitu kikubwa, kwa sababu utapata nguvu. Lakini utajiri, mafanikio, kibali, unahitaji jitihada zako, unahitaji nguvu, unahitaji maamuzi. Ndio maana watu wa dunia wao hawana Mungu, lakini wanafanikiwa kwa sababu wanatumia ubongo, wanatumia akili, wanatumia maamuzi, wanatumia ule ujasiri wa kidunia wa kuambiaje, sikati tamaa. Ni kweli nimepata hasara, lakini sikubali, najaribu tena. Lakini watu wa Mungu, ukipata changamoto, ukipata jaribu, ukipata kikwazo kidogo, oh, nakufa na no, you don't have to be like that. You cannot die because Jesus didn't die forever. He is an eternal river and you were meant to live forever. So you don't have to fear anything in this world. Maisha yako unaweza kupata chochote muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote. Kazi yako, maamuzi yako, ulimi wako, Mungu yupo kwa ajili yako, kwa ajili ya kufanikisha. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.